Kwa mara nyingine tena Mange Kimambi amewashia moto Wastara na kumpa kichambo kizito sana mara tu baada ya Wastara kusikika kwenye interview aliyofanyiwa na Dizzim, huku akizungumzia kuhusiana na changamoto anazozipitia katika maisha yake, matatizo anayokumbana nayo mara tu baada ya kufiwa na mume wake miaka ya nyuma kidogo, maisha yake yalivyokuwa ukijumlisha na ulemavu wake, matatizo lake la mguu ambalo limekuwa la muda mrefu sana, plus ajali ndogo ndogo ambazo amekuwa akizipata mara kwa mara kuendelea kusababisha matatizo katika mwili wake yasipungue. Na zaidi amemtaja Mange Kimambi kuwa mtu ambaye alimfukuzia divine helper wake, yani kwa maana ya kwamba Mange alimfukuzia watu wake ambao walikuwa wanamsaidia, kwa sababu kuna kipindi fulani hivi Wastara alikuwa akipatiwa michango, na hata pia mwaka 2018 hayati Dr. John Pombe Magufuli alimchangia naye kwa moyo wote tu pesa za matibabu, na akaenda mpaka kule kwa ajili ya matibabu ya kule India. Lakini Mange Kimambi akaja huko akaanza kuzungumza kwa habari ya kwamba yeye Wastara hatumii hizo pesa kwa ajili ya matibabu, bali anaagiza mizigo tu ya product zake kwa ajili ya biashara zake na ishi nyingine kama hizo. Kwa hiyo watu walivyosikia hivyo, wale ambao walikuwa na moyo kabisa kumsaidia Wastara wakaona hapana, kumbe huyu mtu ni kama tapeli fulani hivi. Kwa hiyo Wastara amezungumza mengi sana kwa uchungu, huku akidai kama kuna pepo fulani hivi ambalo lipo kama sio uchawi, kwa sababu ni miaka 4 sasa Instagram yake page ina followers 1,100,000, hao hao hawaongezeki hawapungui. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yeye mwenyewe anatokea katika maisha yake hayaelewi ni kwa nini anakuwa hivyo na kwa nini yeye, jambo ambalo Mange Kimambi amelizungumza kwa msisitizo kabisa na kumwambia Wastara, unamkufuru Mwenyezi Mungu, unajihitaji mlemavu wakati wewe ni mtu, yani tuseme, yani unajihitaji mtu mwenye matatizo wakati kuna watu ambao wana matatizo zaidi yako. Umepaka makeup, umevaa pete, unalia, unasema kuna gari yako ambayo iko kule warehouse sijui haijakombolewa, unaomba msaada. Mbona kuna watu ambao wana matatizo zaidi yako? Bana, wewe kila siku kulia kwenye media na issue nyingine kama hizo. Lakini nimejaribu pia hata kupitia kwenye upande wa comment, watu wengi sana wamemponda Wastara, muonekano wake, namna ambavyo ananawiri, makeup, pete na issue nyingine kama hizo zinaaminisha watu kumuona kwamba Wastara si mtu anayehitaji msaada kama wale wengine ambao wanasumbuliwa miaka nenda rudi, wako hospitali na hakuna msaada wowote wanaoupata. Yeye ni nani mpaka aseme ana matatizo ilhali anaonesha kunawiri na issue nyingine kama hizo? Sasa Mange Kimambi hapa ameposti hizo clip ambazo Wastara amekuwa akizungumza kwa habari ya changamoto anazokutana nazo. Ni vipande virefu kidogo, ameviposti vipande vingi vingi, lakini ukipata muda wewe pitia kule Dizzim uende ukamsikilize vizuri kwa urefu zaidi yeye Wastara. Lakini pia hata ukipita hapa kwenye page ya Mange Kimambi, kama atakuwa hajafuta kwa muda huu ambao unapita wewe, basi utapata kumsikiliza Wastara kwa undani zaidi. Mange Kimambi alichokiandika amesema, haki sijapata ona mtu anayemkufuru Mungu kama Wastara. Hivi Wastara anajiona yeye ndo Mtanzania mwenye matatizo sana? Imagine anaongelea mpaka gari alinunua iko warehouse. Hapo alipo anamiliki nyumba ila bado analalamika kiasi hiki. Hivi Wastara anajua watu wenye matatizo kweli? She's not serious. Kuna watu wanawaza nauli ya basi, yeye analia machozi sababu hana hela ya kukomboa gari yake. Na kwa taarifa yako, sikuandika utumbo, nilisema ukweli na ndio maana inakuuma mpaka leo. Yaani hapo ukimsikiliza vizuri anachotaka ni watu waanze kumchangia tena mamilioni. Yaani hayo malalamiko yake, sijui mgongo wake umepinda, sijui ana vidonda vitatu kichwani, sijui aliteleza kwenye maji mguu kabaki shaghalabaghala. Hivi Wastara anajua maisha magumu alionayo vilema hapa TZ? Hapo TZ, yani yeye ndo anajiona na maisha magumu. Yani badala amshukuru Mungu anamkufuru. Hiyo ni hiyo ya akaunti ya Instagram ndo imeniacha hoi. My dear, Instagram wamekufungia tu. Hata mimi sasa hivi wamenifungia zaidi ya miezi 4, nimekwamia kwenye 5.8. Na wewe I am sure walikufungia kipindi kile unaniporomoshea matusi. Hata mimi nikiwekaga posti za ajabu huwa nafungiwa followers hata miezi 6. We itakuwa akaunti yako wamesahau kuifungua. Alafu Kutwa wananitaja mimi tu kwa Kuwa ndo niliyekusema wewe tapeli. Je, yule mume wako Mzanzibari aliyekuwa mbunge hakukusema wewe tapeli mpaka alikupa taraka sababu hukuleta risiti hata moja ya hospitali India, ila ukarudi na biashara? Mbunge wa watu hakurudishiwa na bunge milioni 40 zake za matibabu ya mke alizokupa sababu hukurudi na risiti hata moja ya hospitalini. Anyways, akaendelea kusema kwamba anyways, mi sina roho mbaya, ngoja nikupe mchongo ambao utakusaidia kukufikisha unapotaka. Chukua nafasi ya Hoyce Temu, muombe Hoyce Temu urithi kile kipindi chake. Kile kipindi kilimwezesha mno Hoyce kukutana na wakuu wa nchi etc, yani na kadhalika. Fanya kile kipindi cha kutoa misaada kwa watu wenye shida, ila namba za simu za michango uweke namba za mhusika moja moja kwake, sio zije kwako ndo wape, ziende kwao moja kwa moja. Na vile wewe mlemavu ukionekana unasaidia wengine, utapandisha profile yako. Hii kulialia kila siku haitakusaidia Wastara. Akamaliza hivyo. Kwa kweli Mange Kimambi ameshusha bonge moja la gazeti, huku akijaribu kumpa ushauri, lakini pia kumwambia kwa habari ya kwamba yeye si mtu ambaye alimsema ni tapeli, kwa sababu kuna kipindi pia aliolewa na yule Mzanzibari ambaye alikuwa ni mbunge na akampatia pesa milioni na mamilioni 40 sijui aende India kutibiwa. Matokeo yake alienda kule alafu hakuna chochote kilichoendelea, alirudi lakini hakurudi na risiti. Kwamba mzee baba anaomba risiti za matibabu, yeye hana, amerudi tu na biashara. Kwa hiyo anasema si yeye pekee aliyemuita tapeli na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wake, huku akimwambia kwamba wewe unalilia kila siku hayo mambo ya mara unaumwa nini, yani malalamiko, mara mgongo umepinda sijui, kwa sababu kwenye maneno yake Wastara anasema kwamba yeye mgongo wake haupo kama wa wengine ambavyo upo, kwa sababu kawaida ya mgongo unakuwa unaenda hivi afu yani tuseme unatoka chini unaenda hivi juu, lakini wake umekaa kama kisu hivi. Lakini pia na vidonda vitatu kichwani, na aliteleza pia ule mguu wake kwenye maji, kwa hiyo ukawa umebaki shagalabagala na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Mange Kimambi yeye haelewi kabisa haya mambo ya kulalamika kwamba yeye kila siku kuzunguka kwenye media na kuomba msaada, ilhali anaweza akafanya vitu na akajisaidia yeye mwenyewe. Kwa hiyo akamalizia hivyo akasema yeye hana roho mbaya, ila akampa mchongo kwamba akichukua kile kipindi cha Hoyce Temu ambacho kimemfikisha Hoyce mbali sana, kwamba akichukua kile kipindi arithi kile kipindi chake, afanye yale anayoyafanya, kwamba kutoa msaada kwa akisaidia walemavu wenzie na watu wengine ambao hawajiwezi na issue nyingine kama hizo. Sasa kwenye upande wa comment huko kuna huyu hapa alicomment akasema, ila huyu dada jamani, si aliolewaga na mbunge, ilikuwaje? Mange akamjibu akamwambia, moja ya sababu kumuoa ilikuwa ili aweze kutibiwa bure na bunge. Mume akampa milioni 40 kesha aende India kutibiwa. Kufika India akawa anamtumia message amuongezee pesa achukue na biashara, mume hakutuma. Bibi karudi toka India, mume anamuomba risiti za hospitali ili apeleke bungeni arudishiwe milioni 40 yake. Wastara hana risiti hata moja ya hospitali. Ndio mume alivyoona akaona tapeli, akamtwanga talaka faster. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na maswali kwamba mbona Wastara aliolewa tena alafu akapewa na pesa za matibabu, sasa imekuwaje? Kwa hiyo hapo Mange Kimambi amejaribu kuelezea namna ilivyokuwa. Mwingine hapa akacomment akasema eti alitaka kujiua watu wakamuua, yani anatuletea Bongo Movie hadi kwenye maisha ya kawaida. Kwenye miongoni mwa maneno yake kwenye hiyo interview amezungumza pia kwa habari ya kwamba ilifikia kipindi mawiki yaliyopita hapa alikunywa vidonge kujiua, yani alitaka kujiua akiamini kwamba hiyo ndo solution iliyobaki, kwa sababu hana msaada wote, kila siku meza vidonge, kila siku matatizo. Kwa hiyo akataka kujiua, akameza vidonge, ila kuna watu ambao walikuwepo karibu yake wakamsaidia, kwa hiyo hali yake ikatengamaa tena. Mwingine alicomment akasema kupaka paka wanja na pete kibao vidole. Mange akamjibu akamwambia yani anang'aa kama taa, wakati kuna vilema wanaosota kwa mananilia mjini wanaomba shilingi 100. Hivi Wastara anadhani sisi wengine hatuna shida hapa duniani? Tunazo tena nyingi, ila tunaona noma kuziongelea mbele za watu, maana kuna watu wana shida za msingi zaidi ya hizi zangu. Wastara shida yake ni kwamba anataka life fulani ya juu, sio kwamba hana kabisa, ni kwamba hana life anayoitaka yeye.
Mwingine alicomment hapa akasema, na mimi waje wanifanyie interview, nina miaka 3 sipandi followers. Aisee, Wastara pia ni miongoni mwa vitu alivyovisema ni kwamba miaka 4 akaunti yake imegoma kabisa kuongeza followers, imeganda kwenye milioni 1.7. Sasa Mange amejaribu kumwambia yeye amefungiwa kipindi kile ambacho alikuwa anamrushia maneno ya ovyo Mange Kimambi na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Instagram pia wanaangalia maudhui ambayo yanatumwa, wakikuona unazingua nayo pia unafanya nini, unafungiwa. Na Mange anakuambia hata yake pia na miezi imefungiwa kwa sababu hivyo yake amua siku tu kulitoa lake analitoa. Kwa hiyo kuna zile kamati za maadili jamani, zipo kila sehemu, hata Instagram zipo. Kwa hiyo ukifanya kitu vibaya tu wanakuwa wanakufungia, hakuna followers yoyote ambayo unampata. Kwa hiyo ndo hivyo. Mwingine alicomment akasema, please mwambieni Wastara aje DM, nitamtumia hiyo milioni 4 akaikomboe gari yake. PCK huyu sasa amemwambia Wastara aende DM ampatie hiyo milioni 4. Anasema gari yake iko kule warehouse bado haijatoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na imegoma, wamegoma kuitoa gari ile kwa sababu anataka pesa nyingine itumwe, alafu ndo hivyo. Kwa sababu na hata kama akisema kwamba yeye ni mlemavu, anamwambia kwamba hapana, kwa sababu hii gari sio ya walemavu, ni ya mtu wa kawaida, inakuwaje sasa, unaona? Mwingine hapa alicomment alisema, ila shida zinatofautiana. Wengine tunawaza hela ya kula, wengine za kubeti, wengine za plastic surgery. Mange akajibu akasema, ndiyo shida zinatofautiana. Hata mimi Mange nina shida ambazo sometimes zinanilaza macho, ila siwezi kwenda kwenye TV nikalia sababu nitakuwa namkufuru Mungu, sababu kuna wenye shida za msingi zaidi yangu na bora hawa wapewe msaada, maana mimi utakuta kilicho nilaza macho ni nataka Rolls Royce, au kinachonilaza macho nataka ninunue bonge la jumba. Kwa hiyo nije kulia msaada. Wastara analia msaada kwa kutoa gari warehouse, kweli analilia michango. Anyway, huyu hapa akacomment akasema, la huyu dada nyie akafanyiwe surgery ya ubongo, hebu amshukuru muumba wetu. Malcolm alikuwa hawezi hata kutembea na bado alikuwa anamshukuru Mungu kwa neema ya kumpa wazazi na uwezo wa kuamka. Ka dada wewe. Anyway, mwingine alikuja hapa akacomment akasema kwamba oneni aibu jamani, sasa analia nini? Watu mkumbuke hata msosi hawana, kuna watu hata nyumba hawana. Da, maisha haya. Kuna watu kodi hawana, washafungiwa nyumba. Then kuna hawa kenge wazalia mchanganyo wanalia juu ya followers fake. Ehe. Mwingine ali comment hapa akasema, yani mtu ana uhakika hadi wa kupaka makeup alafu analalamika na maisha magumu. Kweli tuwe serious kidogo, kuna watu wanateseka sana, hawana hata uhakika wa mlo mmoja kwa siku, ila wanamshukuru Mungu kwa uhai. Kwa unaona, comment nyingi sana ni za kumlaumu Wastara. Mwingine akamwambia Wastara, unalilia kukomboa gari yako, ingia kwenye page ya Lulu Nation uone watu wenye shida, acha kukufuru hivyo ulivyo, mshukuru Mungu. Huyu hapa anasema sijapata kuona mtu ajielewi kama huyu. Yaani kuna mtu akipata hata mlo mmoja kwa siku anashukuru, yeye hadi gari anayo na anakosa shukrani. Comment ni nyingi sana, watu wanamponda, hamna hata mmoja aliyempa pole. Jamani, jamani, jamani. Wengi sana hawakupenda namna ambavyo Wastara anasema hivi, kwa sababu watu wanaamini kuna wengine ambao wanapitia shida zaidi ya hao, lakini pia wameridhika na maisha na wanamshukuru Mungu tu hata kwa zawadi ya uhai, kwamba leo umeamka salama, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini yeye anapaka makeup, anakula vizuri, anafanya nini, bado analilia followers, lakini pia analilia kuikomboa gari yake warehouse na issue nyingine kama hizo. Kwa ni mambo ambayo watu wakiyafikiria alafu anakuwa anaomba msaada wa matibabu, kwa ni kitu ambacho watu wengi sana hawakielewi. Watu wanaamini yule mtu ambaye ana shida ni yule ambaye unamuona kabisa kwamba ana haso kweli, huyu ana shida na ana kila haki ya kusaidiwa. Sasa unavyoona maisha ya Wastara alafu leo hii aombe msaada umsaidie, ndio maana watu wengi sana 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 wanamuona kama hivyo, yani kwamba ni mtu ambaye tayari ana nyumba, unaona tayari ndio hivyo ameagiza gari. Sasa huyo mtu asaidiwe kitu gani? Kwa mujibu wa maneno ya watu wanavyozungumza kwenye upande wa comment hapa. Comment ni nyingi sana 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 sana. Huyu hapa anasema kwamba mbona anyway, Wastara umekosa shukrani kwa Mungu. Wa kumlilia na kumuomba ni Mungu pekee. Pia kila mwanadamu ana mitihani ya maisha yake. Vipi yeye kila siku ni kulalamika? Mwingine Mwingine hapa alicomment akasema Mungu atuhurumie tu jamani. Huyu dada analia kisa kukosa followers Instagram. Anasafiri kwenda Nairobi kutibiwa, halafu interview ana kalamu na karatasi, akistaajabu ya ukistaajabu ya Musa wallahi utaiona Firauni. Kuna vilema anatembelea mikono, we dada be grateful I say. Unaona? Akamalizia hivyo. Huyu hapa anasema alichangiwa akamhonga Zedi Anton, hela zote zimeisha jamani. Watu wengine wana comment hapa. Kwa hiyo comment ndivyo zilivyo, kila mmoja akijaribu kumwambia kwamba Wastara asimkufuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao wana ulemavu zaidi yake, lakini ndo hivyo wanamshukuru Mungu tu na hawana hata msaada, hawana pakulala, hawana pakula, hawajui kesho itakuwaje, lakini bado wana maisha ya kumshukuru Mungu. Ehe, sasa wewe inakuwaje mtu ambaye unaweza kuhudhuria hata interview unashika peni na karatasi, uko na makeup, uko na pete, uko na saa, sasa inakuwaje kuwaje hapo? Anyway, hebu drop comment yako niambie, ukiambatanisha na huu ujumbe wa Mange Kimambi, mtazamo wako wewe upi kwa ujumbe wa Mange Kimambi na maneno ya Wastara ambayo amekuwa akiyazungumza kwenye interview kadha wa kadha, huku akihitaji msaada na hata hizo ambazo amezifanya siku za hivi karibuni. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary.